Kwa sababu hapo yule aliyekuwa anashughulika na ile mashini walikuwa kama watatu hivi na wawili na wenzake waliokuwepo. Alafu wakati tumefika na mwingine aliyekuwa na gari akafika kapaki pale, alafu akawa anaongea na wakati huo sasa nilimkuta mwanamume mmoja pale, alivyoniona tu akanisogelea akaniambia, "Habari yako kaka?" Nikamwambia salama. I say, yani mimi nina jambo moja ambalo naomba unisaidie. Ehe, una shida gani? Amechangamka kweli. Mimi nilidhani labda ni mtu anayenifahamu, kumbe hanifahamu na mimi hata simfahamu. Sasa unajua mimi nina wenzangu wako pale kwenye ile miti mikubwa ile wamelala, tuna njaa. Tangu tumekula jana, ilikuwa masaa ya saa 8 hivi mchana kuelekea saa 9 siku ile. Sasa anasema tangu jana hatujala, tuna lori, tuna shughuli zetu kutoka, mara nyingi watu tunasafirisha mizigo kutoka Masasi kuja hapa Mtwara. Na kwa sababu hiyo sasa hilo gari limetuharibikia, liko maeneo fulani huko kwenye, akanionyesha maeneo fulani kama kilomita 2 kutoka pale. Kwa hiyo tumeliacha huko, tumekuja huko kutafuta namna kama kuna mtu yeyote atatuhurumia. Na kwa sababu nimefika hapa sasa, nilivyokuona wewe tu nikaona huyo mtu anaweza kunisaidia. Nikajiuliza, nikamwambia wewe si ulikuwa unaongea na yule, kwa nini huyu hujamuomba? Akasema unajua Mungu, nikwambie kaka, Mungu ameniongoza, nimesikia sauti inaniambia huyu mtu ni mtumishi na anaweza kunisaidia. Yule mtu akakomaa ananishawishi. Nikaanza kuomba kimoyomoyo, hapa ni mtu anataka kunitapeli. Unajua mimi sasa hivi simwamini mtu yoyote, kwa sababu unaweza ukaliwa
Kekundu.
kekundu. Kwa hiyo nikaanza kuomba kimoyomoyo. Kaanza kuomba kimoyomoyo. Kaanza kuelewa huyu anataka kufanya nini. Yule kijana anaendelea kujaza nani, yule kijana amwambia sasa sikiliza, mimi hapa nilipo nina hela tu ya kujazia nani gari hapa, na sina hela yoyote. Kimsingi sikuwa na hela yoyote zaidi ya ile. Akasema yani kaka nisaidie, ninajua kwamba huna hela, lakini hebu fikiria namna ya kunisaidia chochote. Hapa tunahitaji sisi tukipata mchele kidogo, angalau hata kilo kadhaa, tukipata dagaa, tukipata maharage, vitunguu, sina nini, angalau tutafute hata masufuria mahali fulani tupike. Yaani utakuwa na wewe utabarikiwa, mtu wa Mungu. Ananipamba maneno mpaka nikaingia kwenye leli. Anaongea maneno. Nikasema sasa, nikakumbuka hili fungu kwamba wapeni watu nini?
Vyakula.
Vitu. Alafu ukisoma, hebu rudi mstari ule sura hiyo ya 6 ya Luka, hebu soma mstari ule nadhani wa 34. Kuna fungu moja hapo, kama sio 34 35, kuna fungu moja hapo linasema.
34 inasema,
Hebu anzia 30. 31, anzia 31.
na kama mnavyotaka watu wawatendee.
Hebu nenda 32.
32.
Aha.
Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani?
Aha. Endelea mstari unaofuata.
33. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhila gani?
Kuna fungu moja hapo linasema ya kwamba mpe kila akuombaye. Ni fungu la ngapi? Wala usitake akurudishie. Ni fungu la ngapi? 30 30 32 30, okay.
Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie.
Ehe. Ehe. Sasa sikiliza sasa mkanda ulivyoenda. Nikasema, nikakumbuka hayo mafungu. Nikasema sasa inabidi nirudi nyumbani. Nilikuwa na kiasi fulani cha fedha, nikarudi. Nikasema ngoja ni maana Yesu amesema hawa watu wa hivi tuwapatie. Nikarudi. Nikachukua kiasi fulani, nikaja. Nikamwambia, nilimwambia tulia. Sasa baadaye nikafikiria ngoja tu nipite sokoni, nimchukulie mchele, nikamchukulia unga kilo kama 5. Nikachukua Vitu vingi vingi. Mpaka nikachukua mpaka na dagaa, nikachukua vitu vingi ambavyo alikuwa amevitaja kwa wema kabisa. Sasa kwa sababu nilikuwa nimemuomba Mungu, Mungu akafunua pale pale, hakuchelewa. Nilipofika nikamwambia brother, sasa nimeleta vitu hivi hapa, nafikiri sasa tunaweza tukaachana, mimi niondoke. Sasa pale alipokuwa ni barabara inaenda kama inaenda hivi, roho yangu ikawa nzito kuondoka. Nikasikia kama kuna mtu ananiambia usiondoke mpaka utakapoona anaelekea wapi. Kwa sababu yeye aliniambia ndugu wenzangu wako pale wamelala, wako chini ya miti, kulikuwa na majani yamejificha pale. Kwa hiyo nikamwambia, nilipofika sasa nataka kumpatia, nikamwambia wenzako wako wapi? Akasema wenzangu wameshatangulia kule lori lilipo. Anaficha ili nisiende, ni mimi nitaka niende nikawatazame pale. Maana ilikuwa sio mbali kama kwenye ile nyumba. Haya, nikamwambia sasa, mimi nimekuletea, nadhani nendeni mkatumie hivi vitu kama ombi lako lilivyo. Basi moyo ukawa mzito kuondoka. Nikaendesha gari kidogo tu kama hapa na hapa barabarani hapa. Barabara ikiwa inaenda hivi. Kwa lugha nyingine ni kwamba nilienda mbele ya kula alipokuwa anaelekea, nikijua lazima atapita hii barabara ataenda kula alipokuwa anasema lori lilipo. Kaenda nikapaki. Nilipopaki nikaanza kuangalia kwenye site mirror. Wakati akaita bodaboda akaja na watazama tu nyuma kule. Nikamwona kama anamuonyesha sijui ni nini, ni kama anasonda kidole pale nilipo, ni kama sio anamwambia kitu gani. Nikasema sasa hapa angalia mkanda unavyokwenda. Basi akapanda bodaboda, akachukua bodaboda, akaweka mzigo wake hapa mfuko. Wakaja na hiyo barabara. Walipotaka kunipita hivi nikasema nimuite. Hawakuitika. Wakaenda na hiyo barabara. Walipofika mbele kidogo, nikasema natembea nao kule wanakoelekea. Nataka nijue kweli huyu mtu ni kweli alionyeshwa na Mungu ili msaidie. Hawa na mambo yake. Nikaenda nao pole pole, hawani boda boda hajui chochote, ila anayejua ni huyu aliyebebwa. Nikaenda nao nyuma pole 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 pole, wakafika mahala wakapiga kona, nikapiga nao kona. Sasa direction tena sio ya huku, ni ya huku ambako sio kule lori lilipo. Nikakunja nao, nikakunja nao, nikaenda nao, nilienda nao kama kilomita 4. Wameelekea kabisa kwingine sasa, mbali tu na eneo ambalo na kula alikokuwa anasema lori liko, nilikuwa napajua mahali wanapaki, kuna sehemu wanapaki malori. Nilivyoona direction wanapiga kona hivi, anamwambia pita hapa, wanapita na mimi napita nao. Maana bahati nzuri kilichonisaidia ni kwamba ilikuwa ni barabara ya gari, hawakupita vichochoroni, pengine wangeniacha. Nilivyoona sasa hapa wanaweza katokomea zaidi, nikafika maeneo ambayo hakuna gari haiwezi kupita. Nikakazana, nikawakaribia. Nilipowakaribia nikajaribu kama nina overtake hivi wa boda boda. Alafu nikafungua kioo nikamwambia, wewe ni mwizi, simama. Kwa kumkemea kabisa, simama. Akasimama. Boda boda sasa ametekewa, sasa nini? Nikashuka nikamwambia shusha huo mzigo haraka sana. Yaani wewe umenidanganya, umesema mna njaa na umesema gari mmepaki kule, huku unaelekea wapi? Ah, unajua mchungaji, sio kwamba sasa ananiita tena mchungaji, sio ameambiwa na nani? Unajua mchungaji, mimi kwa kweli ni sio kwamba nakudanganya. Hapa tulikuwa tunaelekea kwenda kujaza mafuta. Bodaboda amesema kwamba mafuta yake hayatoshi kufika kule, lakini sio kweli kwa sababu umbali waliotembea ni zaidi ya lile eneo alikuwa anaelekea. Hapa alikuwa anaenda tu sheli, alafu kule eneo la sheli hakuna sheli kule. Yaani ni sawa na mtu apite na hii barabara ya kwenda na Masakata ambapo hakuna sheli, aelekee huko, anasema tunaenda kujaza nini? Mafuta. Tunaenda kujaza mafuta wapi? Alafu mbele yake kuna bahari.
Nikamwambia sitaki kusikiliza unachokisema, shusha mzigo, lete hapa. Alafu sasa kile ambacho alikuwa amekifanya yule kaka yule brother yule, alikuwa na mfuko fulani hivi ambao una hizi reflector za wanazotumia watu wa magari na nini, wajenzi, amezijaza mle. Yaani vitu vya barabarani vya magari hivi ameviweka mle. Nikamwambia sitaki kusikiliza chochote, nikachukua vitu vyangu nikarejesha nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hapa kwa nini nimekileta hiki kisa? Na hapo nilikuwa nimetumia karibu elfu ilikuwa kama 20,000 na kitu. Nimekileta hiki kisa ili nawe kikusaidie kwamba pamoja na kwamba Mungu amesema ya kwamba tuwasaidie walio nini?
Wadogo.
Jamani, walio nini?
Wadogo.
Lakini wameibuka watu kwa vazi la walio wadogo kuwa ni matapeli. And we must be very careful. Hata makanisani, katika makanisa ya Waadventista wa Sabato na makanisa mengine wametokea matapeli wengi sana wanaokuja kuomba nini?
Fedha.
Sadaka. Anakuja kabisa anasema sijui kuna mume wangu amelazwa huko, yani sina hela ya nini. Wengine wanakuja tena na vibarua fulani vimeandikwa na kuchapa mihuri ya uongo na kweli, sijui anawaletea hapo, alafu na nyinyi kama kanisa mnaketi mnasema huyu mtu kweli tumsaidie. Lazima tuwe makini kuwasaidia, kwa sababu hata hivyo unaweza ukasema sasa mchungaji, si Yesu alisema? Ngoja nikwambie, Yesu mwenyewe amesema asiyefanya nini asifanye nini?
Kazi. Asile.
Kwani hiyo ni kazi na yenyewe inakubalika mbele za Mungu?
Hapana.
Utapeli na wizi. Mungu Mungu anachokazia fanya kazi siku sita ni kazi zilizo halali. Hata nchi yenyewe, sheria za nchi haziruhusu mambo kama haya. Kwa hiyo wapo watu wamejivika vazi la utapeli na kwa namna nyingi wanakuja na wanaingia watu wanawatapeli. Na najua hata wewe inawezekana hata wewe umewahi kutapeliwa. Wangapi wamewahi kutapeliwa na watu wa jinsi hiyo? Kumbe sio mimi. Oho. Basi. Kwa lazima kuwa makini na kama mtu kweli unataka kumsaidia, inabidi ufuatilie, ujue kwa kina ili uweze kumsaidia mtu. Najua ulimwengu umegubikwa na watu walio wahitaji, hatupaswi kuwanyima kile kilicho mahitaji yao, na kwa sababu Mungu ameagiza tuwafanyie hivyo. Sasa fungua kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 25, nataka tusome mafungu machache hapa, alafu then tutakuwa tunaelekea kufunga kipindi chetu. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 mstari wa 25, neno la Bwana linasema hivi: kwamba ndugu yako amekuwa maskini na kuuza sehemu ya miliki yake, ndipo jamaa yake aliye karibu naye atakuja naye ataikomboa ile aliyoiuza ndugu yake. Mstari wa 35, na ikiwa ndugu yako amekuwa maskini, halo, na mkono wako na mkono wake umelegea kwako, ndipo utamsaidia.
Yes.
Atakaa nawe kama mgeni na msafiri. Usitake riba kwake wala faida, bali mche Mungu wako, ili ndugu yako akae nawe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbukumbu la Torati sura ile, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 15, Kumbukumbu la Torati sura ya 15, Mungu amesema ni nini utakipata utakapomsaidia mtu mhitaji. Kama akiwapo mtu, mstari wa 7, 15, Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 7 na wa 8, tutaenda mpaka wa 11. Kama akiwapo mtu maskini pamoja nawe, nduguzo mmojawapo ndani ya malango yako, mmojawapo katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfumbie mkono wako nduguyo maskini, lakini mfumbulie mkono wako kwa kweli, Umkopeshe kwa kweli yatoshao haja yake katika ahitajio.
Yake
Jitunze msiwe na neno lisilofaa moyoni mwako, kusema umekaribia mwaka wa saba, mwaka wa maachilio. Jicho lako likawa ovu juu ya nduguyo, usimpe kitu, naye akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako. Mstari wa 10 anaeleza faida ya kuwasaidia wahitaji. Mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwamba nimempatia sasa huyu labda nimetaishiwa au ni nini. Anasema kwa kuwa atakubarikia Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi zako ngapi?
yote,
Jamani, kazi za ngapi?
kazi yote.
Na katika kila utakalotia mkono wako. Mungu amesema atatubariki, atakubariki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usipuuzie maskini.
Amen.
Mstari wa 11 anasema hivi, kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo nitakuamuru na kukuambia, mfungulie kwa kweli mkono wako nduguyo mhitaji wako maskini wako katika nchi yako. Niseme hivi, watu wa Mungu mnaonisikiliza wakati huu, maskini hawatakoma kuwepo. Hata kama chama cha ATAPE kitafundisha kwa namna gani ujasiriamali na mbinu za utajiri, maskini hawatafanya nini?
Hawatakoma kuwepo.
Nje ya kanisa na ndani ya kanisa hawatakoma. Unajua kwa nini? Unajua Yesu anasema kwenye Mathayo, naomba ujue uhusika wa hawa watu maskini. Uhusika wa hawa watu, kwa nini Mungu amewaweka? Amewaweka hivi. Yeye anasema hivi, kwa namna mlivyowatendea hawa walio wadogo, mlinitendea nani?
Mimi.
Mnakumbuka maisha ya Yesu, alikuja hapa akaishi miaka 30 akiwa maskini kabisa. Niambie kama Yesu alikuwa na shamba au alikuwa na nyumba au alikuwa na gari au chochote. Yesu hakuwa na chochote. Na chochote ukisoma kwenye kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote, ile sura nadhani kama sio ya pili nadhani, inayosema watoto, mtoto Yesu, inayosema mtoto Yesu. Utaenda kusoma. Anasema ya kwamba Yesu kwa familia ya Yusufu ambayo ilikuwa ni maskini, kila alichokuwa akikifanya na kukipata kama kipato aliwagawia wahitaji. Hakujiwekea akiba kwamba hii sasa na mimi nitakuja kuenjoy baadaye. Kila alichokuwa na kipato, anasema alikuwa busy kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yake hata kidogo. Kwa lugha nyingine ni hivi, Yesu maisha yake aliyoishi ya umaskini hayo alikuwa anatunzwa na watu. Hebu soma Luka 8 mstari ule wa kwanza hadi wa 3. Alikuwa anatunzwa na watu. Akija kwako siku hiyo ndio atakula, ndio atalala. Kama usiku umeingia akiwa nyumbani kwako ndio atalala. Kila alichokuwa anakifanya alikuwa anatunzwa na watu. Kwa lugha nyingine ni hivi, kwa nini Yesu anasema mlivyowatendea mlinitendea mimi? Maana yake ni kwamba wale waliwekwa kureflect uhitaji wa Yesu na hawatakoma, kwa sababu wanamtangaza Masihi mpaka ajapo kwa hali yake aliyokuwa nayo. Kwa lugha nyingine ni hivi, japokuwa Yesu Kristo amehama duniani hapa, yuko kwa Baba yake katika kiti cha enzi, katika utajiri wote, lakini ameacha wawakilishi ambao wanamwakilisha kana kwamba hajaondoka duniani. Na lazima wewe na mimi tuwajibike kuwasaidia hao, kwa sababu tusipowasaidia tunampuuza Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa lazima tuhusike kwa asilimia zote, maana wana reflect, wanamtangaza yeye. Vivyo hivyo hata matajiri wako hapo pia kumtangaza Yesu, huyo huyo ambaye ni tajiri asiye na haja na kitu. Na wote hawa Mungu amewaweka. Ukisoma kwenye Mithali sura ile ya 22 mstari wa pili anasema matajiri na maskini. Mstari wa Mithali 22 mstari wa kwanza na wa pili anasema matajiri na maskini wote hukutana, wote hao Mungu aliwaweka. Na unajua kwa nini ameweka hapa? Wote anasema wamewekwa kujaribiwa tabia zao kabla hajarudi. Yaani wewe ukiwa na mali nyingi, Mungu amekupa kwa ajili ya kufanya nini?
Jaribu.
Kukujaribu kama Ibrahimu, kama utatoa. Haya, maskini naye yuko pale kujaribiwa. Tabia inatengenezwa. Kwa hiyo kila mtu yuko pale kujaribiwa, kupimwa msimamo wake Kwa namna alivyo na mali au namna alivyo maskini. Maskini anajaribiwa kwamba je, ataendelea kumtegemea Mungu na ataendelea Mungu atamuinua akiendelea kumtegemea. Tajiri naye anajaribiwa, je, kiburi hakitapanda kwa sababu anacho. Ndio maana kwenye Tito moja, waraka wa kwanza wa Tito sura ile ya 6 mstari ule wa 10, Paulo anasema ya kwamba shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Halo? Hebu fungua msomaji pale. Tito, sio Tito, no, Timoteo. Timoteo wa kwanza 6 mstari wa 10. Soma hapo.
Neno la Bwana linasema, maana shina moja ya mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo na imani.
Neno la Bwana linasema la mabaya kila namna ni kupenda fedha. Wamefarakana na nini? Na imani. Nenda mstari wa 17.
17 inasema,
Anawaambiaje matajiri sasa?
walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune,
Walio matajiri mwengu wa sasa uwaagize wasijivune.
wala wasimtumainie utajiri wao.
Unaona sasa tajiri naye anavyojaribiwa. Huyu maskini anajaribiwa kutunza tabia yake ya uaminifu bila kutamani tamani na kuiba na kuwa na manunguniko yasiyokuwa na msingi hata kanisani. Unajua maskini wananungunika sana. Ukija umevaa tu suti anaanza, umevaa gauni lako zuri na viatu vizuri, anaanza manunguniko. Wana manunguniko na sijui kama wataenda mbinguni. Anajifanya leo alikuwa anatembea mpaka na hivi na bega amefanya hivi, kumbe hata hujafanya hivyo. Huo nao ni udhaifu, ni kwa sababu ya umasikini. Tajiri naye anajaribiwa. Kwa hiyo mimi sipendi kwa kweli umasikini. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui wewe. Na unajua ukiwa masikini sijui kama mbinguni unaweza ukaenda, sijui. Sina hakika na masikini kama wataenda. Ambao umasikini wao ni manunguniko na kuwaonea gere waliofanikiwa. Umasikini unaweza ukaondokana nao tu kwa kumuomba Mungu, ukachapa kazi. Siri ya mafanikio ni kwenye mikono yako na kazi na plan. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi siupendi umasikini, sijui wewe. Wangapi wanapenda umasikini? Mikono juu. Wasimame ili niwaombee. Wanaopenda wafanikiwe. Sasa ukifanikiwa usijivune. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana na wewe unajaribiwa. Maskini anajaribiwa kwa kukosa mahitaji, tajiri naye anajaribiwa kwa kupata mali. Wote hao wako kwenye testi. Maisha yao yanajaribiwa kila wakati. Sasa nataka nimalizie kwa kusema hivi, mbinguni tutakapokwenda hatutaenda na vitu hivi tulivyo navyo duniani. Hata umasikini hatutaenda nao. Hatutaenda na hivyo vitu. Uwe tajiri hutaenda na mali zako, uwe maskini hutaenda na umaskini wako. Kila mtu atakuwa mambo yake yamesawazishwa, yako level. Ellen White anasema katika nukuu moja hapa inayo kutoka kwenye kitabu kinaitwa Mashauri juu ya Uwakili, anasema kila tendo, ukurasa 164, anasema kila tendo la wema lililofanywa kwa jina la Yesu linakubaliwa na yeye kana kwamba limefanywa kwake mwenyewe. Ndio maana anasema kwenye Waebrania 13 mstari wa 2, msisahau kuwafadhili wageni, kwa maana kwa njia hiyo wengine wamewakaribisha nani?
Malaika.
Malaika pasipo kujua. Anasema kwa kuwa yeye anafungamanisha shauku yake na ya wanadamu walio katika mateso, na amelikabidhi kanisa lake kazi kuu ya kumhudumia Yesu kwa kuwasaidia na kuwabariki walioko katika mahitaji na mateso. Kwa wote watakaomhudumia kwa moyo wa kupenda, baraka za Bwana zitabaki juu yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mbinu ya Kristo pekee ndiyo itakayotoa mafanikio ya kweli. Nukuu nyingine inatoka kwa The Ministry of Healing, huduma ya kitabu kinachoitwa Huduma ya Uponyaji, ukurasa 143.
Anasema mbinu ya Kristo pekee ndiyo itakayotoa mafanikio ya kweli katika kuwafikia watu. Mwokozi alijumuika na watu kama yule aliyekuwa akitaka wema wao. Alionyesha huruma yake kwao, aliwahudumia mahitaji yao na wakamwamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Kisha akawaamuru, nifuate. Kisha akawaambia nifuate. Wakati fulani makanisa ya Dar es Salaam kule nilikokuwa Mtwara walijaribu kuhubiri Injili kwa kutoa misaada. Misaada ilipokatika watu waliacha imani. Makanisa mengi yako wazi tu, hayana watu, kwa sababu waliokuja na shehena na shehena za misaada kusaidia watu. Na hiyo ndio walianza nayo kuwaonyesha watu. Baada ya misaada kukatika, watu wakatoka na misaada, wakaondoka jumla, hawajarudi na walibatizwa. Sasa mbinu ya Yesu aliyokuwa anaifanya, hakuwatangazia misaada, ila yeye aliwahudumia kama ndugu katika mahitaji yao, na kwa kuwa alikuwa anagusa mahitaji yao walimwamini. Na hata sisi tukitaka tufanikiwe leo, injili yetu, maisha yetu na mwenendo wetu, tuishi kwa kufanya hivyo. Tutakapowaambia habari za Yesu wale watu tuliowasaidia, watakuwa wameguswa na mikono yetu ya huruma, watamuona Yesu na watamfuata. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tusipofanya hivyo, inaweza injili yetu ikawa ngumu sana. Hebu fikiria juu ya maisha unayoishi. Kuna watu hata mama yake tu akimuomba 10,000 atampiga chenga mpaka ataahirisha kumpa. Inawezekana wapo hapa wananikodolea na macho. Kuna watu akiomba tu na baba yake na mama yake ambaye amezeeka, anahitaji msaada wake, hawezi kumpa chochote. Tashangaa tu, na wewe mama bwana umezidi, kwani sisi hatuna mahitaji? Anaanza tena kumfokea mama yake aliyemzaa. My friend, you will not be blessed. Hebu wajali wazazi wako kwa chochote ambacho wamepungukiwa, wapatie. Jali watu wote. Usimpite mtu, usimuoverlook mtu, usimneglect mtu, usimpuuze mtu ambaye kwa kweli unaweza ukampatia msaada. Na hilo jambo liko kwenye uwezo wako kulifanya. Hebu tusome Mithali. Ninapoelekea kufunga, Mithali, fungua kitabu cha Mithali sura ile Waimbaji wapo? Waimbaji wapo? Njoni mlete wimbo. Napoelekea mwisho. Nahitaji kusoma fungu moja tu.
Lakini pia anapata sadaka. Kwani huwa amwapatie wachungaji sadaka kanisani akiwa na safari ya kwenda hata kwenye mkutano fulani? Ndio hiyo. Lakini akija nyumbani kwako unamkumbuka. Sasa mchungaji au Mlawi, Agano la Kale alikuwa anakula sehemu tatu: zaka kama sehemu yake, lakini kwenye sadaka, lakini pia kwenye ile iliyo mtu alionayo nyumbani. Sasa angalia hapa, anasema na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima. Anaanza kutaja sasa mgeni, hata kule kwenye Mathayo tulimuona mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mmewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba. Jamani, wale na kufanya nini?
Shiba.
Hawa watu wanapaswa kula na kushiba. Kwa nini? Anasema ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Kwa kama unataka kubarikiwa, wakumbuke hawa wahitaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana hata Yesu anasema wamebarikiwa. Kama unataka baraka, umekuja kuomba siku hizi 10 za maombi, kumbuka swala la matoleo na sadaka hii ya wahitaji au ya masikini kuitoa. Kitabu cha Mithali ambacho nilikitaja sura ya 3 sasa mstari wa 27 na 28, Biblia inasema maneno haya. Mithali 3:27 na 28 anasema, usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usimwambie jirani yako, nenda urudi, halafu na kesho nitakupa, nitakupa, nawe unacho kitu kile karibu nawe. Yaani kuna watu anaweza kumdanganya tu sina, wakati anacho. Mstari wa 29 anasema, usiwaze mabaya juu ya jirani yako ambaye anakaa karibu nawe na kujiona salama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana akusaidie jioni ya leo. Najua katika maisha yako pengine umeanguka katika hili. Wangapi wanasema Mungu nisaidie niweze kutekeleza kama ulivyoagiza? Bwana akubariki sana. Kwa kile kidogo ulicho nacho au kingi, gawana na wahitaji. Bwana anasema atakubarikia kwa kile utakachoweka mkono wako kukifanya kitatiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukalala njaa. Lakini la mwisho niseme hivi, ninatambua ya kwamba katikati yetu wapo watu wamekwisha kuweka maombi yao kwenye boksi. Nadhani miongoni mwao ni yale tuliyoyaombea. Tunakwenda kuomba sasa tena. Utakapoondoka lile ombi nililokupatia, endelea kuliombea mpaka mwisho wa siku hizi 10. Tumebakizwa na siku ngapi? Jamani, tumebakizwa na siku ngapi? Siku 10 ziishe. Ngapi?
Wengine wanasema mbili, wengine moja. Tufuate ipi? Ni moja. Endelea kuliombea hilo jambo nililokupatia. Lakini pia kumbuka kuwaombea. Nani ambaye hakupata? Nimuongezee lingine, nimekumbuka. Mkuu, utaombea watu ambao wamekaa muda mrefu kwenye ndoa hawana watoto. Wanatamani Bwana awajalie kupata watoto. Waombee watu hao.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa niwaalike tupige magoti, tumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Utakapokuwa ukiomba, omba kwamba Mungu akusaidie uwe na uwezo wa kuwaona watu wa namna zote kama Yesu anavyoweza kuwaona na kuwatazama na kuwahurumia. Lakini jambo lingine, tubu ikiwa kuna mahali fulani watu fulani ambao walikuwa wahitaji kuwatendea vizuri, mwambie Yesu nisamehe. Alafu omba kugairi na kuendelea kuwasaidia watu wakati Bwana atakavyokujalia. Lakini jambo la mwisho, omba Bwana akubariki katika yote ulio nayo, uweze kuwategemeza wahitaji. Karibuni tupige magoti tuweze kuomba kwa ajili ya mambo haya na mengine ambayo Bwana atakujalia kuomba. Ndani ya dakika moja, baada ya dakika moja au mbili nitahitimisha kwa ombi maalum la kufunga. Bwana umenena nasi kwa namna ya pekee kuwajali, kuwatunza na kuwajali waliosahaulika. Tumeona ya kwamba ni watu wasiokuwa na uwezo, wasiokuwa na sifa katika ulimwengu huu. Wapo wengi. Tusaidie kuwajali bila kuwalaumu wala kuwabeza wala kuwapuuza. Utusamee mahali ambapo hatukutenda vizuri. Lakini kwa kuwa Bwana umeahidi baraka, tusaidie siku ile utakapokuja tusiwe wa kukataliwa kwa sababu hatukukutendea wewe yaliyo mema. Tusaidie kama kanisa, tusaidie kama mtaa, tusaidie kama familia ya mtu mmoja mmoja kulijua hilo. Tujalie roho ya ukarimu na matendo mema kwa watu, kama Tabitha alivyotenda kwa watu. Hata alipokufa watu walikumbuka misaada na sadaka alizokuwa akizitoa kwa wahitaji. Tunaamini kuwa Bwana utatenda zaidi ya yale tuliyokuomba, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Bwana awabariki sana. Nenda katende mema katika maisha yako. Kwaya, karibuni.